Ungana na Asha Bikidusa ambaye yuko Mombasa kuweza kutueleza mengi yaliyojiri mahakamani baada ya mfanyabiashara Praful Kumar kuweza kupewa dhamana. Kama Asha unanipata na kila kitu shwari hivi sasa, kipi kilichojiri hadi kufikia sasa?
Naam, Rashid, na kupata kwa njia shwari kabisa. Mwendo wa kama saa 5:30 hivi, Hakimu Henry Nyakweba aliweza kutoa uamuzi kuhusiana na kuachiliwa kwa dhamana kwa mfanyabiashara huyo Praful Kumar, ambapo aliweza kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 na mdhamini wa kiasi sawia na hicho na au pesa taslim shilingi 500,000 ambao ni nusu milioni, na kesi yake itaweza kutajwa tena mnamo tarehe 26 mwezi Septemba mwaka huu. Utakumbuka kwamba Rashid, mfanyabiashara huyo aliweza kufikishwa mahakamani na mnamo tarehe 22 na kuweza kushtakiwa kwa mashtaka matatu ikiwemo jaribio la kumhonga gavana Nairobi Mike Sonko shilingi milioni 5 ili apate kuidhinishiwa kujenga hoteli yake katika eneo la Gigiri jijini Nairobi. Na ni kwamba amekuwa akija mahakamani tangu tarehe 22, lakini hata hivyo baada ya kusomewa mashtaka na kukana mashtaka hayo hapo jana tuliweza kusubiri endapo ataachiliwa kwa dhamana, na hii leo ndio ameweza kuachiliwa kwa dhamana. Awali upande wa mashtaka ukiongozwa na Eugene Wangila ulikuwa umekataa ama umekana ili mshukiwa huyo aweze kuachiliwa kwa dhamana, ukisema kwamba hawajaweza kutathmini mali ya mshukiwa huyo na vile vile mahali anapoishi. Na vile vile swala lingine ni kwamba walisema kwamba hawajui hasa kwamba mbali na kwamba aliweza kukamatwa katika eneo la Kanamai, kaunti ya Kilifi, hawakujua haswa ni wapi anapoweza kuishi, na alikuwa wanahofu kwamba mfanyabiashara huyo huenda akatoroka. Hata hivyo, kupitia wakili wake Bwana Kennedy Marete ni kwamba aliweza kutetea akisema kwamba ama mshtakiwa huyo anaweza kuwa na ule ugonjwa wa pressure. Vile vile ni kwamba kulingana na sheria mtu kwamba ni huwa mpaka apatikane na hatia na mahakama. Hivyo basi mahakama ikaweza kufutilia mbali mambo hayo yote matatu ambayo upande wa mashtaka ulikuwa umewasilisha ili mfanyabiashara huyo asiweze kuachiliwa kwa dhamana. Hivyo basi ikaweza kumpa dhamana hiyo, na mnamo tarehe 26 mwezi Septemba ambao ni mwezi ujao itakuwa anakuja tu kuweza kutajwa kwa kesi hiyo ili kesi hiyo iweze kuendelea. Rashid.